Ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akinena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria, akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, wataifanyisia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kivuzi, nayo yameteketezwa kwa moto? Mstari wa 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachojenga angepanda bweha angekibomoa ukuta wao wa mawe. Sikia hee Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asanti kwa sababu ya neno lako. Leo hii nitumie kama chombo kwa utukufu na sifa za jina lako. As I'm going to speak your word, use me for the glory and honor of your holy name. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Umesikia hiyo maneno? Umesoma Biblia yako? Kama umesoma Biblia yako sema amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba kuna watu wanaitwa Sanbalati na Tobia. Sanbalati ni wale watu huwa wanadharau watumishi wa Bwana. Bwana akawa akinipatia huo ujumbe. Nilikuwa naongea na pasta mmoja hii wiki, na tulipokuwa tunaongea Bwana akanipa hii neno. Tulikuwa tunaongelelea vile kuna wahubiri wanadharau wengine. Hata wale baba za kiroho walitulea, wengi wao hawakutusupport, walitudharau na wakaongea maneno mabaya kutuhusu. Tulikuwa tunaongea kuhusu watu wa familia, huwa wanaongea kuhusu wengine, wanasema hawatafaulu. Nehemia alikuwa amepewa kazi na Mungu ya kujenga kuta za Yerusalemu, zilikuwa zimebomolewa na makaburi ya baba zao walikuwa wazi baada ya kutekwa nyara. Sasa Nehemia alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, alikuwa mtu wa kumpelekea mfalme kikombe cha divai. Sasa katika kitabu cha Nehemia wa kwanza, Nehemia alikuwa na huzuni mwingi baada ya kuletewa ripoti ya kwamba makaburi yaliyokuwa kule Yerusalemu yalikuwa yamebomolewa na yamekaa katika ukiwa na kuta zilikuwa zimeangushwa. Sasa Yeremia akamulilia Bwana na akapata kibali mbele ya mfalme ya kwenda kujenga zile kuta. Wakati alipata kibali, kulikuwa na hawa Waarabu wawili, mmoja anaitwa Sanbalati Mwamoni na huyu mwingine Tobia Mwarabu. Walikuwa watu wa kumkejeli, walikuwa watu wa kukejeli Wayahudi, walikuwa watu wa kukejeli. Hata saa hii Waislamu huwa wanakejeli Kristo, utawapata wakiwa wameweka kuruseni, wanaulizana maswali ya kudharau watu wa Mungu, ya kudharau kanisa la Yesu Kristo. Wakati huu madharau ilikuwa mingi. Wakati Nehemia wanajenga kuta, maandiko inasema ya kwamba Sanbalati akaanza kuwadharau, naye Tobia akatokea akasaidia Sanbalati, akasema hata hiki wanachomjenga mbweha akakipiga teke kingeanguka. Hii ukuta wanajenga si strong, ni weak. Hata mbweha ingetokea ingepiga teke ingeanguka. Praise be to God. Praise be to God. Sema madharau. Sema madharau. Sema madharau. Sema madharau ni mbaya. Hebu sikia, Basi Tobia, mstari wa 3, Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki wanachokijenga hangepanda mbweha hangekibomoa ukuta wao kwa mawe. Yaani akawamock, akawadharau. Nilikuwa naongea na huyo mchungaji baada ya kuja hapa. Kuna pasta moja ameoa Maikasi. Aliambiwa pasta amepata, alikuwa anaambiwa na Maikasi ni yule alituhamisha macho ine. Alikuwa anamwambia pasta amepata nyumba nzuri ya 10,000. Akamwambia, hii baumie kwa 10,000 tena. Tuiba 20. Tumetoka kulipa 10 mapema. Kitambo tunalipa. Yaani nikauliza huyo ni pasta, na siku moja alikuwa na kanisa ya rumu moja. Anakejeli kazi ile ninafanya. Ndio Bwana akanipa ujumbe akaniambia, akina Sanbalati na akina Tobia wako, lakini naenda kukuinua wakiwa, mnaenda kupata upenyo wakiwa, mnaenda kupigana wakiwa wako na madharau. Naongea wakati unaishi katikati ya watu wanakudharau. Najua kuna wakati umewahi sema pasta wako, hata watu wakadharau, wakasema pasta wako huwa anateseka. Sikia nikuambie leo, nimekuja na ujumbe mwema. Wakiwa wanatudharau, tutaenda kufanikiwa. Walikuwa wanadharau Nehemia na Wayahudi, hawa Waarabu wanaitwa Sanbalati, na huyu jamaa mwingine anaitwa Tobia. Watu wa madharau. Ninaongea wakati watu wa madharau hawakosekani, lakini Bwana amenituma akaniambia nije nikuambie, you are going to prosper when they are there. This ministry will be a big ministry. This church, God will establish this church. Tutasomesha watoto wetu wakitudharau. Wakati my daughter Faith alimaliza class 8, ndugu yangu ambaye angenisaidia, ambao niliyosaidia kwa kuhubiri, kanisa yake ikasimama, ndio aliniita akaniambia, peleka mtoto wako ndei, ni kwa maana yeye ni Sanbalati. Ninamchukua kama Sanbalati, ninamchukua kama Tobia katika maisha yangu. Alitaka watoto wangu waende ndei, lakini Mungu hakukubali. Ninaongea wakati hata wewe uko na masanbalati, uko na akina Tobia, lakini nisikie nikuambie, we are going to make it when they are there. We are going to make it when Sanballat is there. We are going to make it when Tobiah is there. We are going to prosper the way Nehemiah prospered. Vile Nehemiah alifanikiwa na akafanikisha kujenga ukuta, nasi tutafanikiwa.
Amen.
Na tunaenda Bwana anatufundisha vita. Twende mstari wa 7, sikia. Lakini kama Sanbalati na Tobia Waarabu, unasikia ni Waarabu na Waamoni na Wasidoni, waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na kuwa mahali palipobomoka panaanza kusibwa, basi wakaghadhibika mno. Wakaghadhibika mno. Kuna watu wanakasirika kwa sababu unaenda kubarikiwa. Kuna watu wa kijiji ya kwenu wamekukasirikia kwa maana hiyo nguo umevaa, kwa hiyo kiatu umevaa. Nisikie nikuambie, Sanbalati, Bwana akaniambia nije nikuambie, Sanbalati na huyo Tobia Waarabu hawatakosekana. Wasikuvunje moyo, endelea kujenga, endelea kusimama, endelea kuinua kazi ya Mungu, endelea kutumikia Bwana. Kuna watu hata utafanyia Mungu kazi na wataenda kukukejeli, waseme umefanya kitu gani, waende kudharau kile unafanya. Kuna kijana mmoja alinidharau, na kuna mshirika wangu alikuwa akasema, Mutiso ako na tumafuta kidogo, Pastor Joseph ako na tumafuta kidogo, mimi naenda kanisa kubwa ya mafuta mingi. Huyo ni Sanbalati. Hao ndio wanaitangwa akina nani? Hao ndio wanaitwa akina nani? Sasa hiyo anaongea hivi, anakaa kijiji kwa jenda single room. Ile nyumba anakaa anaweza mlipia mwaka mzima. Kuna mzee anaitwa Kalulu, ni rafiki wa mke wangu. Aliniuliza, kwanza unalipa pesa ngapi nyumba? Nikamwambia 11,000 Nalipa stima zote ni 14. Kalulu akaniambia hiyo pesa ninalipa nyumba yangu mara njenga mwaka mzima. Akaniuliza, kwani wewe ni wa Illuminati? My wife anajua Kalulu na Illuminati anaita Illuminati. Kwani wewe ni wa Illuminati? Sasa ule kijana alinikejeli, ananidharau, anasema sina anointing. Yeye anakula ile mavakado imeoza kule kijiji. Sanbalati ni mbaya sana. Roho ya Sanbalati na Tobia ni ya kuacha biashara zako, unaanza kuangalia wengine wanaendeleaje. Leo hii mpendwa, usiwahi angalia watu, hata mtu akinunua gari usimuongelelee. Wewe songa mbele, Bwana atakubariki. Hiyo roho ya Sanbalati nimeiona ikifanya kazi, nimeona ikiwa ndani ya wanadamu, wanavunja wengine moyo. Yaani Nehemia wameujenga ukuta, wameweka simiti, wameweka kokoto, wameweka chuma ya kusimamisha ukuta, lakini Tobia na Sanbalati, Sanbalati anasema kile wanajenga, mbweha angekipiga teke, mbweha angepanda juu, kimebomoka, mbweha anatoshana na umbwa, mbweha anatoshana na umbwa. Yaani walikuwa wanadharau ule ukuta kabisa, walikuwa wanadharau ile kazi Nehemia anafanya, lakini nataka nikuambie, Bwana alisimama na Nehemia mpaka akakamilisha kujenga ukuta. Nataka nikuambie, Bwana anasimama nasi mpaka hii kanisa tutaisimamisha. Si mtu aseme amina. Si mtu aseme amina. Wewe uko na Sanbalati, nataka nisikie sauti. Uko na Sanbalati na Tobias? Do you have Sanballat and Tobias? Do not bother them. Continue rebuilding the wall. Continue doing the work of the Lord. Forget about them because they have come to break your heart. Do not consider them. Do not see them. Whatever they are saying about you, just continue serving the Lord because you will prosper. Continue serving the Lord. Bwana amenituma nikuambie, usisikize huyo alisema kabiashara kako ni kadogo na umekaa hapo siku mingi. Usisikize hiyo watu wa madharau, usisikize hao watu walikwambia kakanisa kenu ni kadogo, ni kadogo lakini kako na anointing, ni kadogo lakini kako na mafuta, ni kadogo lakini kuna neema ya Bwana, ni kadogo lakini waimbaji wa praise and worship wameinuliwa, wanaimba moto inashuka. So usisikize mambo ya Tobias, usisikize mambo ya Sanbalati, usisikize mambo ya wachawi, usisikize mambo ya waganga, usisikize mambo ya watu wanavunja moyo. Ninajua watatokea hata sasa, wataongea, lakini wacha nikuambie, wataongea na usiku watalala. Bwana ameniambia, I am going to lift you. I'm going to bless your children. I am going to bless the church members. I am going to lift this ministry. When Sanballat and Tobias, they are there, they are criticizing you. They are criticizing your ministry, the way you are feeling. But I want to assure you, my servant Nehemiah, I am together with you.
Amen.
Ushatalama leparabagando lemama shatalaba leparabaganta. Tobia atasikia ukiambiwa umesaidiwa, Tobia ataongea ubaya wako. Kuna wale watu wako huku nje wakisikiza huyo pasta anakuanga aje. Sanbalati na Tobia kazi yao ni kuharibu jina, lakini Bwana aliniambia Sanbalati wakiwa anaenda kuinua mtu. Sanbalati waongee, Bwana anainua mtu. Sanbalati na Tobias, Sanbalati na Tobias wako, lakini Bwana anakuinua. Nasikia neema imeshuka, nasikia upako, nasikia mafuta ya Roho Mtakatifu. Waliongojea watoto wako walale njaa, watangoja wachoke. Waliongoja utoke Nairobi, watangoja wachoke.
Kuna Sanbalati na Tobia, kazi yao ni kungojea ufaili. Nataka nikwambie, Bwana amenituma nikwambie, watachoka ni kungojea, watachoka kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Watachoka kwa maana Bwana anaenda kututetea. Oh my Father, Shetelemakata, in the name of Jesus Christ. Oh my Father. Umewahi kutana na Sanbalati? Umewahi kutana na Sanbalati? Sanbalati ana make sure anakuundress. Sanbalati ana make sure unasikia vile alisema. Sanbalati kazi yake ni kusema hakatafaulu, hiyo ndoa haitasimama, huyo pasta hawezi kufaulu, hako kakanisa pepo moja ikipitia hapo kanafungwa. Wanalipa tu 10,000, sisi tumevita hapo tunalipanga 20,000. Mungu aliyewapikisha 20,000 na sisi tunaanza kulipa 100,000. Wanakumoka kanalipwa mshahara mdogo, katatoboa Nairobi. Bwana yake anafanyanga kakibarua na kamekuja nyumbani kakituringia na kandresi yake, hakatatoboa. Inua mikono, sema nitatoboa.
Nitatoboa.
Wewe umerogwa na nani? Sema kwa sauti, nitatoboa.
Nitatoboa.
Hapa kuna Tobias hapa. Hebu uliza mtu, wewe ndiye Tobias ama wewe ndiye Sanbalati? Shele makata lepakatoleba. Are you Sanballat or are you Tobias? Mwambie mimi ni Nehemia. Mwambie mimi ni Nehemia. Sema mimi ni Nehemia. Nehemia ndio alikuwa na Mungu. Nehemia ndio alikuwa na Mungu. Bwana ameniambia anashuka juu ya maisha yako, anaenda kukufanikisha. Utanunua gari Sanbalati wakiwa pale, utajenga nyumba Tobias akiwa pale, ataendelea kukudharau, bado unainuka.
Amen.
Praise be to God. Wapi simu yako? Walidharau Suleti, walidharau my daughter aende ndi, akaenda high school akamaliza, akawapata kwa njia tukinunua simu hii. Na hii simu si mdogo. Sanbalati ya walali, Tobiasi ya walali, mtalala anaenda kununua sasa, inaitwa nini?
Laptop.
Inaitwa nini? Laptop. Ni laptop. Eh?
iPhone.
iPod. Yes, God bless you. Pokea hiyo neema, utarudi huko Western. Sanbalati waliosema umeacha bodaboda ukaenda Nairobi kuteseka, utarudi ukitoka utawapata kwa stage Sanbalati na Tobias ukiwa umebadilishiwa maisha. Sema haleluya! Na ugeuze kutembea, usitembee kama miguu hizi. Tembea vizuri, ndani tembea vizuri, vaa ile viatu vizuri, usitembee. Haleluya! Pastor Josephine, sasa ukienda saluni uende ile kubwa kubwa na ununue kiatu ingine mrefu. Tembea. Sanbalati watakuona. Sanbalati wanakupitia mahali Sanbalati wanakuona. Pitia hapo kwa kumsaidia. Usiogope maadui, pitia ili waongee. Wakati na muda imefika ya Bwana kuinua kanisa hili. Muda na wakati umefika wa Bwana kuinua mtu. Kile walikuwa wanadharau, kile walikuwa hawataki kitimia, kinaenda kutimia. Kile walikuwa wamepanga hakitakuwa, kinaenda kuwa katika jina la Yesu. Hata kijana amenyolewa vizuri, naongeza karanga.
Pitia hapo kwa Sanbalati, ukitoka huko kwenu kwa stage na katroza kazuri na kakiatu kazuri. Sanbalati atakufa ni wivu. Sanbalati na Tobias hii wakati wanaenda kufa ni wivu, kwa maana Bwana anainua mtu, Bwana anainua kanisa, Bwana anainua wapendwa, kile wanatudharau. Oh, Redemptor. Nakumbuka siku moja ukiwa kwa madhabahu ukasema kuna mtu alisema ni heri hatungefungua kanisa, huyo ndio anaitwa Sanbalati. Ati tungeenda kwa ndugu yetu, ndugu yetu hawezi kutupea hata mkate ya shilingi 10. Hapa ndio tunakula, hapa ndio nimetolea kitambi. Sanbalati nimetoa kitambi, Sanbalati na Tobias, niko na msalaba. Sanbalati na Tobias tumenunua microphone. Sanbalati na Tobias, hii ministry inaendelea katika jina la Yesu Kristo. Ukiona Sanbalati mwambie hao watu hawakulangi hiyo mipango walipanga, hawakulangi sukuma, wanakula kuna kanyama, wanakula kuku. Pokea hiyo neema, pokea neema katika jina la Yesu.
Amen.
Waliosema utakufia Nairobi ni njaa, hautakufa na kuombea afya nzuri. Oh my Father. Oh Jehovah, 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 waendie na kule. Ulienda wapi Mungu? Tobia akadharau, Tobia akadharau pamoja na Sanbalati wakadharau Nehemia akiwa anajenga ukuta wako wa hekalu lako. Mimi najenga ukuta, Bwana anajenga ukuta. Kuna watu wananidharau, madharau itaisha.
Amen.
Inua mikono, sema madharau itaisha. The time has come for the Lord to endorse you. The time has come for the Lord to send the people to endorse you. The time has come for the Lord to send the people to stand with you. The time has come for God to send the people to support you in the mighty name of Jesus. Hii ministry kuna watu wanatumwa kutoka mbali waje kutusupport, kwa maana tunahitaji tent ya watu 200. Hiyo ni imetoka 190,000 na tunahitaji kuongeza viti na tuongeze vyombo. Hii ministry lazima itaribuka. Sanbalati na Tobias mko wapi? Kujeni muone ikienda, kujeni muone Sanbalati, hata hatutawapita sasa. Tunataka muone, ni kwa maana wakati umefika wa Mungu akatupigania. Mstari wa 8 inasema wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko huko. Wachawi lazima wapange ushauri pamoja kukuletea mashida, kukuletea matatizo, lakini naongea wakati Bwana ameniambia ataenda kutupigania. Bwana atapigania kanisa, Bwana atakupigania mpendwa. Usichoke, simama na wokovu, usichoke moyo, simama, ni kwa maana muda imefika. Hiyo madharau kidogo kidogo iondoke. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Kuna kitu nataka kuongea. Wakati imefika, watu waliodharau mama yako waanze kuwaheshimu.
Amen.
Mungu atakubariki. Hiyo kazi ya mama yako utamuongezea kazi.
Amen.
Mungu atawabariki. Pastor Josephine, wakati umefika, madharau waliotudharau nao iondoke. Sanbalati, sema Sanbalati na Tobia, Waarabu, maadui wa Kristo, maadui wa msalaba.
Sanbalati na Tobia, Waarabu, maadui wa Kristo, Maadui wa msalaba.
Kuna watu maadui wameingia nyumba ya one bedroom. Tutaona kama watamaliza. Tutamaliza. Sasa tumemaliza miaka 3 na kitu, tunaenda ya 30,000.
Amen.
Hamtaki kusema amen, nipandishe chini. Hii plot inatoka nyumba room moja na 800. Ndio nilikuwa nasimama hapa jana, maandiko pasi mtu anakuja ngapi? 800. Kasema ngai, kumbe ni Kwa hivyo hiyo mtu akibarikiwa na ngiri 5 ako na shopping. Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Kile Sanbalati na Tobias wamesema. Unajua kuna mchawi wa kwenu alisema ukiingia kwa Njenga usiwahi toka kwa Njenga, usiwahi toka kuacha kuvaa mitumba. Jana nimebeba na gari nikienda town kununua hizi mic. Kulikuwa njaa, tumefika Shauri Moyo, gari ikaingilia hapo. Tukaenda mpaka mahali kunaitwa Pumwani, Kamukunji, ile uwanja la ile huwa anaenda kupeleka. Nikakumbuka nilikuwa hapo Pumwani 1999 kununua kiatu, nilinunua 150, ilikuwa na mashine nilipookoka. Na tuosa ilikuwa ya 70. Ikifunga naipeleka hivi nakataa, naipeleka hivi nakataa, naipandisha nakaa kabuneno, nateremsha, na shati ilikuwa ya 50 bob na tai ya 10. Haleluya! Nikakumbuka kumbe Mungu anaanza kutoa huko, tuanze kununua nguo kwa duka. Sema shop, Sema Eastleigh, nguo mpya.
Shop.
Pokea hiyo neema sasa.
Amen.
Sanbalati alikuwa atajikunia. Kuna Sanbalati wa kwenu, najua umjui, mwenye ukinunua kakiatu, ulinunua ngapi? 3,000. Hii 3,000 sio ni kichaka, ni pikipiki. Unajua Sanbalati hakozangi kusema kitu. Ukimwambia umenunua hii simu ngiri 30, hai, si heri ununua shamba. Kwani shamba ni ya nini? Uko Nairobi. Unanunua ng'ombe juu wairoge ikufe. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watu wanaongeanga hivyo? Najua nani leo Bravin ameshika network. Nunua ng'ombe. Ameshika network ingine ya simu, amesema simu gani? Pokea hiyo simu katika jina la Yesu. Hata kama ni Muhindi atachokeshwa na ile yake. Kipitia hapo kwako akiangalia kazi, akwambie pika. Pia bana taka. Unajua Nehemia, ukisoma Nehemia chapter 1, Nehemia akaomba na akatubu na akafunga. Alipokuwa anaendelea, alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, akapitia pale kwa mfalme. Mfalme akamuuliza, kwa nini Nehemia uko na huzuni? Kwa nini uko na huzuni? Akamwambia, nitakosaje kuwa na huzuni? Hebu tuangalie hiyo kamstari tu. Kwa kamstari tu. Alionekana na mfalme, ili nikuambie utatembelewa. Ushatalabasa. Kifungu cha pili, mstari wa kwanza. Ikawa katika mwezi wa Nisani, mwaka wa sasa, na divai imewekwa mbele yake. Nikaishika ile divai nikampa mfalme. Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe una ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndivyo nikaogopa sana. Nikamuomba mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unaotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni, nikamwambia mfalme, mfalme akiona vyema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niunde mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Akaambiwa jenga. Nimekuambia kutoka leo, kama uko na mbuzi utapata kibali kwa huyo mbuzi wako.
Amen.
Wale una mbuzi utapata kibali kwa Mungu. Watu kama uko na biashara, watu waanze kununua biashara yako. Saa 5 ya mchana wamenunua yote, inaisha, unarudi soko. Kama uko na shop, wanaingia kwa supermarket yako. Nikitabiri hivyo, tafuta kitu ufanye. Tafuta kitu ufanye. Mwanaume huyu anaitwa Nehemia anapeleka divai.
Anapeleka nini? Divai kwa mfalme, na anasema, "Mimi sikuwa na huzuni siku zote." Sikuwa na nini? Hakuwa na huzuni hiyo siku, but mfalme anaona huzuni. Sema ni Mungu, sema ni Mungu. Sasa vile amepata kibali, akapewa na mfalme matirio ya kwenda kujenga. Hati akiwa anajenga, kuna Sanbalati na Tobia. Naona ndio walikuwa wamebomoa hiyo ukuta, naona ndio walikuwa wameroga hiyo ukuta. Hiki anachojenga mbweha akakuja. Hiyo neno ni mbaya, yaani madharau. Sema madharau. Umewahi madharau wewe? Pastor Josephine alisema watu wanapewa soda, wewe unapewa Krest. Mheshimiwa, utakunywa gani? Fanta. Na wewe MCA, Sprite. Na wewe Matenza haja nikuletea Krest. Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sio madharau ni mbaya. Sasa hii unaona naweza pewa Krest. Hata sikunywangi soda. Sina appetite ya soda. Nakunywanga tu Sunday pekee. Sina appetite ya soda. Hata niambia mke wangu sana, naamini Mungu tuanze kukunywa. Ile ulinunua ya meza hapana, ulinunua pesa ngapi? Eh?
160.
160 tu.
Ah, 260.
260. Oh, nilikuwa nashinda. Kwani Ruto ana sadaka? Nilikuwa nashinda ni 160. Niliachana ikiwa 250. Kwa sasa tunataka tukue, wacha nitabirie kanisa, tukue na ka fridge. Tunaweka hiyo mango. Na tuwe na kabati ya kuweka vikombe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe na TV hapo huku, tutakuwa na kanisa iko na maskrini everywhere. Sanbalati mkisikia kwa TikTok, mkule wembe. Ile Sanbalati wa kufuata TikTok. Ukiweka tu wanakuja, wana view our comment. Ukiangalia huu ni Sanbalati. Huwezi kuview kitu ya pasta ukose kusema amen. Unaona tu jicho. Mulamwah alipitia hapo akaview. Kwa nini Mulamwah kucomment? Kama yeye ni celeb. Bwana Yesu asifiwe. Si ni vizuri ukiweka ka status hata kwa WhatsApp unapata tu amen, God bless you. Kama mimi nimeandika leo, make sure you attend church service. Unapata tu kuview. Sema amen, I'm going now. Ili nijue niko na backup. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaitangwa monitoring Spirit akina Sanbalati.
spirit.
Walikuwa wanaongea hivyo ni kwa mahali wao walikuwa wameroga ukuta, makaburi ya babu ya akina Yeremia, Nehemia ikabaki uchi, makaburi ikabaki ukiwa. Lakini Nehemia akaomba na kufunga, Mungu akamuisha. Usiache kuomba na kuencourage, omba, na ukiweza kupata nafasi ya kufunga siku moja, funga, kwa maana Sanbalati atakula wembe mzima na imkatakate kwa tu. Your Sanballat, your Tobia atakufa, hiyo wivu itamuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuombea leo Mungu akubariki na nyumba ingine kubwa inaweza toshea seti ya sofa set ile inaitwa seven seater, na ununue dining, ile meza iko na viti sita ya kukula, hata kama watoto wako ni wadogo, na ununue TV ya 54 inches uweke kwa screen, na ile uite, uweke pate, uite Sanbalati na akina Tobia wakuja. Pokea hiyo neema sasa.
Amen.
Pokea hiyo neema sasa. Pokea hiyo kibali sasa. Ni wangapi mnaamini hiyo nimetabiri? Receive it in Jesus' name. Tusimame na miguu yetu.